Karibu sana, mimi naitwa Alwatan Abdulazeez, hii ni Mpenja TV, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Karibu tuzungumze yale ya kimichezo. Tupo hapa Bukoba, wilaya ya Bukoba mjini, mkoani Kagera, ambapo Simba Sports Club wametua siku ya leo, wanakwenda kuumana na Kagera Sugar. Nipo na mratibu Abbas Suleiman. Kuna vitu kadhaa ambavyo tunahitaji kuzungumza kuelekea mchezo huu. Simba tayari wapo Bukoba. Abbas Suleiman, habari yako?
Namshukuru Mungu bwana Alwatan. Vipi habari yako?
Kwema, karibu sana Bukoba na kukaribisha. Sisi tumefika mapema kabla yenu bwana.
Hapana, mimi nimefika mapema kabla yako bwana. Mimi niko na siku ya pili leo. Niko toka jana asubuhi mapema sana na mandhari ya Bukoba tayari nishaanza kuzoea. Ndio.
Timu ina hali gani kuelekea mchezo huu wa Simba Sports Club ambaye anakaribishwa na Kagera hapa Kaitaba?
Simba hali yake ni ile ile. Simba hali yake ni ile ile. Katika bahati mbaya, bahati mzuri, katika miaka minne mitano ya hivi karibuni Simba wamekuwa wana njaa sana. Kwa hiyo hali yake uliyoiona juzi ndio hali yake atakuwa nayo leo, atakuwa nayo kesho. Kwa hiyo kikosi kimekuja kikiwa na hali ile ile, kujiamini zaidi, kwa njaa zaidi, kwa sababu kama unavyofahamu sisi kwetu kila mechi ni fainali na kila mechi kwetu sisi ni mechi ngumu, kwa sababu tunafahamu tumechukua ubingwa mara 4 mfululizo, si haba, na kila siku tunacheza na watu wao wao. Kwa hiyo na wenyewe wanataka kuonyesha kwamba haiwezekani, wai kila siku hawa tu. Kwa hiyo kila timu inapokuja kucheza na Simba wanajaribu kutumia nguvu za ziada ili mradi watukwamishe na wao wachukue, kwa sababu kama unavyofahamu timu zote letu tunakuwa hii moja, kila mmoja anataka kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wanajiuliza kwa nini kila siku wao, kwa nini kila siku wao, na ndio maana utaona mechi zetu sisi zinakuwa ngumu kuliko mechi zingine. Lakini inshallah tumshukuru Mwenyezi Mungu, iko kitu sisi kwenye mindset kiko hivyo na tumejiandaa kwa hilo. Kwa hiyo hali tuliokuwa nao juzi, tuliokuwa nao jana, ndio tutakuwa nao leo na tutaendelea nao mpaka mwisho wa msimu. Ni kuchukua alama tatu, alama tatu, alama tatu, mwishoni tutahesabu, lakini lengo ni kutetea ubingwa huu.
Tumezungumza na wachezaji wa Kagera Sugar, lakini hata mwalimu wanasema maandalizi yao ni mara mbili zaidi ya vile ambavyo huwa wanajiandaa wanapokutana na timu za kawaida. Bahati nzuri tumeshuhudia arrival ya Simba wakiwasili hapa mkoani Kagera, mashabiki wengi, boda boda ni nyingi sana, zinamaanisha kwamba tayari Simba mpo nyumbani. Kwa namna ambavyo Kagera wanajiandaa, nyinyi mnafikiri mnajiandaa hivyo kama wao wanavyojiandaa mara mbili zaidi ya vile ambavyo wanavyojiandaa na timu nyingine?
Nashukuru nimetoka kukuambia muda si mrefu kwamba kila timu tunayocheza nayo wanakuja mara mbili zaidi ya vile wanavyofanya, kwa sababu tu sisi tumechukua ubingwa mara nyingi na tunacheza nao hao hao. Kwa hiyo wanajiuliza why, kwa nini kila siku hawa? Watu wanataka kuonyesha hilo. Kwa hiyo sisi hilo tunalitambua na tunashukuru kwamba kama timu zinajiandaa mara mbili wanapocheza na sisi, kwa hiyo inaonyesha jinsi gani sisi tulivyokuwa na timu mzuri au jinsi gani sisi tulivyokuwa wakubwa, kwa sababu siku zote mkubwa ndo anakamiwa. Kwa hiyo kimsingi sisi tunakwenda kucheza kwa kuwaheshimu Kagera, tunawaheshimu Kagera, tutaendelea kuwaheshimu Kagera. Ni timu kongwe, kati ya timu kongwe na timu kongwe, lakini timu nzuri. Nimeangalia mechi yao na Azam juzi, kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 walistahili kushinda, lakini ndo kama hivyo, mpira una matokeo matatu. Sawa bwana, lakini walistahili kushinda. Kwa bahati mbaya hawakuweza kuscore, nafasi walizopata hawakuweza kuzitumia vizuri, lakini kwangu mimi walicheza vizuri, na ukiangalia unajua kabisa kwamba hata timu zingine zinazokuja kucheza kutakuwa na ugumu fulani. Kwa hiyo ugumu huo tutaanza nao sisi kesho, anafahamu hilo. Lakini sisi kama nilivyokuambia kwamba lengo letu ni kutetea ubingwa. Hatuwezi kutetea ubingwa bila kuchukua alama tatu kila mchezo, kila mchezo. Mwisho wa siku tutahesabu. Ndio.
Imekuwa desturi ya Simba hapa Tanzania, weekend mikoani labda ina siku moja kabla ndo wanacheza mechi kesho yake, lakini kama Bukoba imekuwa tofauti hivi, Jumatano mmewahi kabisa.
Kimsingi tunakwenda kutokana na mazingira. Unajua ukiangalia geography ya Bukoba na Dar es Salaam kidogo geography inakataa. Kwa hiyo hali ya hewa ya Dodoma, ya Bukoba na Dar es Salaam, umeona humidity yake iko mbali kidogo. Kwa hiyo tumeamua kuja mapema kiasi kwamba kama kutakuwa na mabadiliko yote ya hali ya hewa tuweze catch up na kuendelea katika mchezo. Hatutaki hiyo kusema tumefika jana tupate kisingizio mtu apate, hapana. Kwa hiyo tunataka tufike mapema, tuzoee mapema, kama kuna tatizo lolote la kihali ya hewa madaktari waweze kukabiliana nalo ili tuende kwenye mchezo kwa ajili ya kupata alama tatu. Yeah.
Kuna swali mimi nimetumwa nikuulize, mratibu wewe wana Abbas Suleiman, ukikutana basi muulize. Kuna picha inasambaa sana mitandaoni, umeshaifahamu hii picha? Umeikutana nayo?
Nimeulizwa sana kuhusu hiyo picha.
Picha ambayo inamuonesha Clatous Chota Chama yupo airport ya Tanzania Anasindikizwa na mratibu ambaye ni wewe, anasindikizwa wengine wakisema Chama ndo tayari amesha sign. Ile picha inasambaa sana. Upo nayo wewe Chama, ni picha ya kweli ya lini ile picha?
Ni kweli yule ni Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka, na yule mwingine unamuona pembeni ni mimi mratibu wa Basi Ali. Lakini Chama pale hajavaa jezi ya Simba na mimi sijavaa jezi ya Simba kama hii kuashiria niko kazini. Kweli tulikuwa airport Dar es Salaam. Kwa hiyo tulikuwa kwenye mizunguko yetu, kwa sababu unajua Ile ni juzi juzi tu, ni juzi tu.
Ni lini ile?
Si unajua Chama ashakuwa mwanafamilia kwao Zambia hapa, amekaa hapa miaka 3. Mimi ni rafiki yake, mimi ni mtu wa kwanza kumpokea Chama kaza na kuja nchi hii. Kwa hiyo nina karibu naye wa kutosha. Kwa hiyo ni kweli ni mimi na yeye ni Chama, lakini kama unavyoona ile picha hakuna aliyovaa nguo ya Simba, hakuna aliyovaa Sport Pesa, hatuna vunja bei.
Hakuna aliyevaa nguo ya kazini.
Kwa hiyo na kweli tulikuwa airport katika mambo mengine tu ya kawaida na maisha yanaendelea.
Chama yupo Tanzania.
Alikuwa Tanzania, lakini kwa sasa hayuko Tanzania, yuko Morocco.
Unamaanisha nini wakati umeniambia ni juzi tu?
Kwenye picha ile alikuwa Tanzania, lakini ashaondoka.
Ameondoka lini?
Ameondoka jana, tumeondoka pamoja, mimi nakuja huku, yeye anaondoka zake Morocco.
Hii issue ya deal done bado haijawekwa wazi, si ndio?
Deal done.
Watu wanasema tayari Chama amerudi Simba.
Sasa hapa.
Na ile picha unaiunganisha.
Sasa hiyo ikishakuwa Chama amerudi, anaondoka, watakuja wenyewe wanaopaswa kuzungumzia hilo. Mimi siwezi kulizungumzia kwa sababu kama nilivyokuambia hapa, kuwa kwenye habari ya Simba pale tulikuwa mimi na Chama kwenye mambo yetu. Kwa hiyo kama kuna lolote inaendelea kati ya Simba na Chama, wale wanaokuja kwenye wakati wa usajili watakuja watazungumzia. Yeah.
Mimi nimeridhika na majibu yako, nishukuru sana. Lakini pia tumalizie tuongee na wana Simba ambao wapo Bukoba, lakini wapo maeneo jirani na Bukoba, kwa sababu inapocheza Simba katika mkoa wote, basi hata mikoa ya jirani pia wanahusika katika mechi hiyo, kwani huwa wanakuja katika viwanja hivi ambavyo vipo jirani. Tuzungumze na wana Simba, mashabiki, lakini hata wapenzi.
Ni kweli, kwanza tunawashukuru mara zote tunapokuja Bukoba, wapenzi wanachama pamoja na mashabiki wa Simba hawajawahi kuniangusha. Kama ulivyoona airport njiani, umati ulikuwa mkubwa. Hii ni kawaida yao. Tunaomba wasiishie pale. Jumamosi tarehe 18 wajitokeze kwa wingi wakiwa kwenye white and red. Sawa, waje kuanikiza, waifanye kazi ya kuondoka na alama tatu hapa iwe rahisi zaidi. Wao ni watu muhimu sana sana, tunawashukuru kwa wapenzi wa Simba, washabiki pamoja na wanachama walioko mikoa mijani kama ulivyosema, kwa maana Geita, sijui Biharamulo, Shinyanga, wale wa Mwanza. Uzuri watu wa Mwanza wana option, anapanda meli usiku, asubuhi anaamka hapa, anaangalia mechi, akimaliza anapanda meli anaamkia Mwanza. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje kuanikiza kuifanya kazi ya kuondoka alama tatu iwe rahisi zaidi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, nimezungumza na mratibu hapa Abbas Suleiman. Mimi naitwa Alwatan Abdulazeez Suleiman. Hili jina lipo sehemu zote, Suleiman, Suleiman, tunashare jina bwana.
Bwana, tunashare jina, tunashukuru bwana.
Nikutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata kutoka hapa Mpenja TV mpaka wakati mwingine. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.